Mwalimu, mara baada ya mchezo mmeweza kupata ushindi wa bao 1-0 siku ya leo. Labda timu yako ilikuwa bora upande upi?
Timu yangu ilikuwa bora kila eneo kwa sababu nadhani wameweza kuzuia, wameweza kutia goli, wameweza kutengeneza nafasi, vile vile wameweza kufanya yale ambayo yote tumeagiza na game plan imeenda vizuri. Kwa hiyo niwashukuru vijana wamepambana kwa sababu wajibu wao ni kupambana. Kwa hivyo alama tatu kwetu ilikuwa ni muhimu sana kuzipata. Kwa hiyo tushukuru kwa hichi ambacho tumekipata kwa siku ya leo.
Mna mchezo dhidi ya Young Africans, mchezo ambao utachezwa katika uwanja wa Sokoine jijini Mbeya. Huu mchezo ninyi mmejiandaa vipi na mpango wenu kwa ajili ya kukamilisha, kwa sababu mchezo uliopita mliweza kupoteza katika uwanja wa Benjamin Mkapa?
Ile ilikuwa ni mimi niseme mechi ni mechi ambayo kila mmoja anakuja kwa lengo la kushinda. Kwa hivyo Yanga anakuja kwa lengo la kushinda, Yanga anakuja kuendeleza heshima yake, na sisi tunataka kusema kuwa tunahitaji kupata alama tatu, kujiweka nafasi nzuri ambayo itatusaidia kwa siku ambazo zitatangazwa tumekaa katika nafasi ya ngapi, kwa sababu tumejihakikishia kuwa tumo katika ligi, lakini bado mimi niseme sijaridhika mpaka nione tayari nimepata nafasi ambazo zile zinastahili kabisa, ambazo zitakuwa zinaweza kutufanya kuwa na heshima zaidi katika ligi hii.
Msimu ujao unakaribia, na pia kikosi chako unahitaji kufanya marekebisho. Labda unaweza ukawaza ni upande upi wa kufanya marekebisho kuelekea dirisha la usajili.
Bado mapema, bado ni mapema, na niseme tusiwe na haraka sana, tutaona kwa sababu Tanzania ni kubwa na wachezaji kama mnavyoona wapo wengi Tanzania hii wanahitaji kusaidiwa kuja kucheza katika timu zetu za ligi kuu. Kwa hivyo tuseme muda ukifika utaongea.
Kikosi chako bado unakiona kiko bora sana kwa msimu ujao.
Mimi naona kiko bora kwa sababu nilipoingia mimi naona na wewe mwenyewe ulikuwa shuhuda. Sasa tumepambana mechi 5 mfululizo tunapata matokeo. Kwa hivyo sidhani kama kuna timu hivi karibuni imeshinda mechi 5 mfululizo.
Shukrani sana mwalimu.
Asante sana.
Asante.